Jina langu ni Suleiman Yeri. Tuanze na masuala yanayofungamana na SHA. Mamlaka ya bima ya afya ya jamii SHA imetupilia mbali madai kwamba mchango wa wanachama wa SHA kufadhili bima afya ya jamii SHIF inahifadhiwa katika akaunti za siri zinazodhibitiwa na muungano wa kampuni zilizopewa kandarasi ya kutengeneza mfumo wa kiteknolojia wa IHTS chini ya SHA. Halikadhalika, SHA inasema kwamba fedha hizo zimehifadhiwa katika benki sita nchini ambazo zinasaidia katika shughuli ya ukusanyaji wao. Gloria Milimu na taarifa zaidi.
Huku juhudi za kuwashawishi Wakenya kujisajili na mamlaka ya SHA zikiendelea kushika kasi, madai ya fedha inayokusanywa chini ya bima ya afya ya jamii SHIF kuelekezwa kwenye akaunti za siri yameibuka. Hata hivyo, mamlaka ya SHA kupitia kaimu mkurugenzi mtendaji wake Robert Ingasira imetupilia mbali madai hayo, ikihakikishia wanachama wa SHA usalama wa mchango wao. Ingasira anasema kwamba katika kipindi cha miezi miwili na nusu iliyopita, SHA imeweza kupokea takribani shilingi bilioni 14 za mchango kutoka kwa wanachama wake.
As SHA, we are beneficiaries of a system. So our system, the one that we are using to collect the cash, is in our hands. The money being collected through that system goes to our bank accounts, and it is from those bank accounts we disburse to the hospitals.
Anasema kwamba mifumo ya kiteknolojia ya SHA imeweza kuoanishwa na benki hizo ili kufadhili uwazi kwenye shughuli ya ukusanyaji wa mchango.
Anyone seeking to pay to the SHIF account, one, you have to interact with our system. You'll be able to generate a payment advice. So armed with your payment advice, you go to the bank, our collecting bank. They will be able, because of integration, be able to view that payment advice from their side and then receive your money against that advice.
Benki hizo zinajumuisha KCB, Absa, Cooperative, Sidian, Equity na benki ya Diamond Trust.
I wish to assure that the money that is meant to fund the social health insurance for the public, it's very safe. It is in SHA accounts held in the 6 banks and nowhere else.
Hata hivyo, maswali yanaendelea kuibuka kuhusu mfumo wa kupokea mchango wa wanachama wa SHA kupitia njia mbadala, kando na agizo la mwaka jana la Rais William Ruto linaloamuru malipo yote ya huduma za serikali kufanyika kupitia eCitizen. Wanaokashifu hatua hiyo wanadai kwamba huenda mwanya huo ukawa ndio chanzo cha kuwepo kwa akaunti za siri kama inavyodaiwa.
The government, in an effort to help us stabilize, gave us an exceptional exemption for 3 months, within which we were to use this pay bill. Thereafter, we shall revert to the government's pay bill under eCitizen.
Hata hivyo, SHA inasema kwamba serikali imetofautisha akaunti za vifurushi vilivyo chini ya mamlaka hiyo ili kusaidia kuzuia mchanganyiko wa fedha. Gloria Milimu, KTN.
Rais William Ruto